Dosari.
Lingelikuwa shamba, basi mimi ningejiita shamba darasa, ili watu wajifunze kupitia mimi. Maana sitaki kuona msichana yoyote yule anapitia kwenye njia nilizopitia mimi.
Hapana.
Umemaliza?
Dosari.
Mimi zao nikipata hiyo hela. Na wanawake hawa wanne.
Unanifaisha sana. Wanawake wanne watakusaidia nini wewe katika haya maisha? Hawana faida hao. Mimi nikipata pesa, cha kwanza hapa tu gari, lazima ninunue gari. Cha pili, bonge la jumba, anamiliki nani? Tomato Mtogole, nyumba kali. Alafu za kinachofuata baba, cha tatu ni mwendo wa hivi chobwa nchobwe, ni kuwachapa chapa bakola kisawasa, mzee wa totozi.
Haina lillahi. Yaani kwa nini usimtafute mwanamke mmoja sasa?
Mimi sioi, nimeshatendwa sana, nimeshasalitiwa sana, sio mara moja. Nimechunguza sababu, nimegundua sina pesa.
Ndio. Unasema kuna mwanamke mwingine amepotea?
Unaitwa nani?
Naitwa Mimi Cute.
Unaishi wapi?
Bigwa.
Unajua jina la mwenyekiti wako?
Hapana.
Una umri gani?
Ni miaka 19.
Baba mtoto wako yuko wapi?
Afande,
Yaani ufukara wangu ndio unaoniponza. Yaani nichokiona sasa hivi nikikamata mkwanja ni mwendo kwa chapa tu, chobwa nchobwe. Ndugu yangu, wanawake kwa hakuna, wanawake wote wa mchongo sasa hivi.
Sawa. Inaonekana kama tunapata hela hiyo kama yake itakuwa sabuni, ije itakuwa imeishia njiani. Kama pia.
Kenge, wewe kenge kweli.
Hila lingine unajua mimi simuelewi sana ndugu yako. Yaani yupo tu kama haeleweki eleweki.
Unajua nini? Si wewe tu, hata mimi. Yule ni ndugu yangu mimi kabisa, ni mtoto wa mjomba kabisa.
Alifahamu.
kwa sasa sijui alipo na sijui anaishi wapi. Toka nilipobeba ujauzito alikataa mimba, akatana mtoto, akasema sio wa kwake. Sikumuona.
Pole sana mdogo wangu.
Nikikumbuka alinidanganya sana.
Nipatie mtindi. Bei gani?
600.
Kaka, dondosha hela yako pale juu.
Asante.
Okay, sasa mimi nikuache.
Dogo. Subiri kwanza. Yaani anapenda kufanya mambo yake yani kimya kimya sana. Yaani hata mimi simuelewi. Yaani hata kuhusu hii swala la mali tunayozungumzia hapa, alikuwa hataki hata nijue hata mali. Siku moja sasa, ndugu yangu, kama unavyojua Mungu na wanadamu, siku hiyo jiwe limemdondoka mbele ya macho yangu, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili kabisa namna hii. Kabidi nimuulize kitu gani ambacho anachonificha ambayo hutaki mimi nijue, na ukiangalia mimi ni ndugu yako. Akaanza, oh, si kimekwenda kimerudi, hata mwisho kaja kafunguka. Baba kuliona macho alinitoka, jicho linitoka namna hii yani.
Kijicho kutoka. Sasa tubali tufanye hivyo basi liuzwe bwana.
Ila hilo wazo la kuwa ondoa, pesa hazitumiki hivyo kibwegebwege. Tumia pesa na watoto wazuri, kila mtoto tumia.
Sasa wewe unataka shida ulipotoka.
Alinidanganya sana fundi. Alitumia umaskini wangu kama chanzo cha kutumia mwili wangu, kunipa ujauzito kisha kukimbia. Afande amekatisha masomo yangu. Nitakiwa nimalize form 4 mwaka jana afande, lakini kwa sababu ya ujauzito sikuweza kumaliza shule mimi. Nilifikia hatua mpaka baba alinifukuza nyumbani, lakini mama alinitetea na kunirudisha nyumbani. Mpaka leo sina maelewano mazuri na baba. Urafiki wetu umeisha, sio kama mwanzo. Baba alinitegemea sana, alitegemea nikimaliza shule nitaokoa familia yetu kutoka kwenye umaskini, lakini haikuwa hivyo. Badala yake nimeambulia kubeba ujauzito na kukatisha masomo yangu. Pindi alipokataa ujauzito, aliniambia kuwa na familia yake, ana mke na watoto.
Njoo mwana. Mchukue.
Amna bro.
Umenisaidia sana.
Asante. Amna wewe bro, sasa hapo utakuwa kama umenilipa.
Usinifanyie hivyo. Hamna bwana, chukua.
Amna basi nunua hata kinywaji chochote tu hapo.
Usijali, wewe chukua afu utanunua chochote.
Kaka, hela yote hiyo.
Chukua tu.
Amna. Wewe bro, wewe chukua tu.
Chukua bwana, utanunua nini? Utanunua chochote. Sawa. Alafu hapa nipatie namba yako.
Okay, asante bro.
Haya poa.
Sasa nikuache.
Takutafuta.
Ah, sema.
Haya, asante sana. Kata hela yako.
Kwa hiyo mimi aliniona kama nilikuwa chombo cha starehe kwake.
Je, unapajua kwa huyo mwanaume anapoishi?
Bado pajua, ila najua anapofanyia kazi na ndio tulipokutana mimi na yeye.
Unahisi ni msaada gani mimi nikikupa wewe utakusaidia?
Ninachokiomba kama ikiwezekana akamatwe, akili mbele ya sheria kwa mtoto sawa kwake, alafu apokee hukumu kali sana ambayo itakuja kuwa fundisho kwa wengine.
Sawa, nimekuelewa. Nitakusaidia.
Dosari.
Katika hili bado nina wasiwasi sana.
Rosalia hawezi kushirikisha kila kitu.
Aluni, yule mimi ni dada yangu, alafu tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Kwa sidhani kama ni jambo rahisi kuamini kwa ambacho unachotaka mimi niamini kikweli.
Sasa mimi nataka nimpiku mwalimu mkuu.
Mimi naomba usiendelee kuwaza kiasi hicho. Unajua Rosalia kabla hajaingia kwenye biashara ya madini alikuwa anajiuza. Inawezekana katika pitapita zake huko amekutana na mwanaume ameenda kulabata.
Shika na hii. Ndio.
Asante.
Mr. Soda. Mr. Soda.
Naam.
Habari yako ba?
Salama afande.
Salama mzima?
Mzima. Karibu.
Dosari.